Naam, karibu tena mtazamaji. Licha ya vifo katika mgodi hatari wa dhahabu wa eneo hilo ikifuatiwa na agizo la serikali kufunga, uchimbaji haramu wa madini unaendelea. Zaidi, kinachoongeza wasiwasi ni madai ya sehemu za mgodi huo kuwa chini ya makundi yaliyojihami na kuhatarisha pia usalama na maisha ya watu wa maeneo hayo. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf amepata nafasi ya kurudi tena katika eneo hilo la mgodi na kuendeleza sehemu ya pili ya makala afuatayo.
Sisi tumenyang'anywa ardhi yetu,
62 square kilomita mrama ndio walinyang'anya sisi bila consent yetu.
Community land cannot be Golbo. We know ourselves as Sakuye community.
sisi tumekosa haki.
County government is talking to imposters and proxies, and it must cease.
Kazi yetu ni kuichunga area hii, ikiwa ni watu area hii yote, community ambayo wanaongea lugha moja, ndio tutakubali kwa hii misitu.
Marsabit, mojawapo ya kaunti pana zaidi nchini, inapakana na taifa la Ethiopia kwa upande mmoja na kaunti ya Wajir kwa upande wa kusini. Ardhi hii imebarikiwa na rasilimali adimu, dhahabu. Mwaka wa 2019, ripoti ya uwepo wa kiwango kikubwa cha dhahabu kilisambaa kwa kasi na kuvutia maelfu ya watu kutoka ndani ya nchi na mataifa jirani barani Afrika. Bila kufuata sheria, utaratibu na kanuni zozote, kila mmoja alianza kuchimba madini. Kung'ang'ania kwa dhahabu kumesababisha ugomvi kati ya wachimbaji.
Usiingie kwa dabu yetu, balaa ndio imetoka hapa kupigana na mawe, ni kuuana tu hapo, dakika hiyo tu kidogo tu hivyo tu, tamu tu ya kupigana na mawe, kupigana na pantuki, na pigana na kisu na ile suru ambao unashiba nayo ile nini, ndio unapigana kabisa.
Na serikali ilitoa agizo la kufungwa mgodi kufuatia mauaji ya watu kadhaa.
Nataka kwa masaa 24 hatutaki kuona mtu hapa, na ikiwa mtu atapatikana hapa baada ya masaa 24 atajilaumu mwenyewe. Kwa hivyo amri ya serikali kwa ajili ya mmeshindwa sasa kujiwekea nyinyi wenyewe amani ya kwamba hapa mali huu mgodi wa Hilo unafungwa kuanzia leo.
There's been a huge concern in that place in terms of safety, but also the fact that it's illegal mining that has been going on there. The issues around sanitation, and that necessitated the need for us to be able to close that. But given the vastness and also just the terrain there, you have Ethiopia up there. You then have so many people trying to come in and conduct the illegal mining.
Takriban mwaka moja na nusu baada ya agizo hilo na sehemu hii kusalia mahame, kuna madai ya watu mashuhuri kuendesha biashara hiyo kwa usiri ndani ya mlima wa Hilo.
Sisi tumenyang'anywa ardhi yetu na Rota bila idhini yetu. Sisi tulizaliwa hapa, hakuna nchi ingine.
Dabel sio mahali peke yake dhahabu ilitokea katika Golbo. Katika Golbo Ward kuna mahali tano dhahabu ilitokea. Bona sio hiyo yote watu hawajaandamana naye, ardhi yetu tu ya Dabel. Sasa watu wanaanza kuandamana na sisi.
Wazee wanadai kuwasilisha ripoti kuhusu wizi huo, ila kilio chao kimesalia machozi ya samaki baharini.
Minister for Lands to consider the plight of the minority who have been neglected and left out.
Baadhi ya wenyeji wanaamini hili ni njama ya kufurusha wenyeji kutoka ardhi yenye baraka ya madini walioishi tangu jadi.
Please, Your Excellency, register our land and let us have the ownership so that we cannot be evicted And that Sakuye will be history in Dabel.
Hiyo yote ambaye yule mtu ambaye ametukalisha hiyo amri yote ametuweka ni governor wa county wa Marsabit, Mahmud Mohamed Ali.
Gavana wa kaunti ya Marsabit Mohamud Ali ana maoni tofauti na madai ya wazee wa Dabel.
We are doing the right thing and we are advocating for our communities, right? So that they can have opportunity to make use of what God has given us there.
Okay.
When these minerals are underneath the ground, it's helping nobody, right?
Absolutely.
Anasema ana ushahidi wa kutosha kuhusu saini zilizotiwa na baadhi ya wazee kama njia ya makubaliano.
The last formal meeting, all right, was presided over by the PS for mining, PS himself, and all communities, and all of them submitted, signed the memorandum of understanding, everybody.
Can we have our demarcation? Can we have the autonomous ownership of our land?
Was there any participation done? Because some of the sentiment, some of the complaints is that the land was demarcated without their consent.
No, but it was an open meeting which was held in Moyale, attended by all communities, and their memorandums, their meetings, I mean minutes, attended by Department of Interior, Department of Mining, myself as the governor, all the 6 communities in Moyale.
Huku mvutano huo ukitokota kati ya gavana na wenyeji wa Dabel,
Simama, simama, simama. Just stop. They might be violent, so let's just cooperate, guys. Okay?
tulijulishwa kuhusu uwepo wa kundi jingine lililojihami na bunduki na silaha haramu linalodhibiti sehemu kubwa ya dhahabu ndani ya msitu huu. Kwa mara ya kwanza walikubali mahojiano na wanahabari. Kwanza tulitaka kujua madhumuni yao ya uwepo kwenye msitu huu.
Kazi yetu ni kuichunga area hii, ikiwa ni watu area hii yote community ambayo wanaongea lugha moja, ndio tutakubali kwa hii misitu. Hii ni dhuluma yote kwa sababu sasa unajua hapa iko free, unakuta watu wameingia, lakini tukiona tumenyang'anya.
Akitumia kifua, kuna uwezekano wa kujipata kwamba amepigwa risasi ama amejipata kwa labda katika hatari.
Hii tunaua, tunanyang'anya, hawezi enda na mali ya kwetu, tutaua yeye na kunyang'anya.
Hamuogopi nyinyi? Sababu hata mimi nikija hapa mmenishtua sana, ile labda kuna kitu inawashtua hivyo kwa watu wengine hamuogopi?
Sisi hakuna kitu naogopa. Sisi kama iko na hii bunduki, hatuogopi hata serikali. Hakuna kitu yote tunaogopa.
Tulihatarisha maisha yetu pale tulipowauliza kuhusu mfadhili wao na wanaendesha operesheni hii kwa idhini ya nani ndani ya msitu huu.
Hiyo hakuna kitu inakuhusu hapo, sababu wewe ni mwanahabari na sasa hatutaki hata kukuona hapa.
Sina ubaya, sina ubaya. Mimi mahojiano tu nilikuwa nataka na nimeshukuru muda wako.
Bila mabishano tulifunga virago na kurejea Marsabit kwa maandalizi zaidi. Vyombo vya usalama havikutoa taarifa kuhusu hali hiyo, ila walisema usalama wa Dabel na Moyale kwa ujumla umedhibitiwa.
Have the operation Ondoa Jangili within our area. All the security agents are on alert.
Bunge la Kitaifa limetuma kamati ya usalama kudhibiti hali ya Dabel. Baada ya mazungumzo na wakuu wa usalama na jamii, kamati hiyo imeahidi kutafuta njia ya kuboresha hali ili kufunguliwa kwa mgodi huu.
Sisi hatutaki hasira, sababu hasira haitakusaidia. Tunataka ile facts, ile mambo ambazo ni ya ukweli na itasaidia jamii na hata serikali kuweza kutatua hili jambo.
So tuko tayari kuwasikiza Alafu tupate jawabu pamoja.
Tulirejea jijini tukiwa na maswali chungu nzima. Je, mgodi huo unaweza kufunguliwa bila kutatua sintofahamu na hatari zilizopo? Na je, idara ya ujasusi inafikisha ripoti ya wazee wa Sakuye kuhusu silaha haramu na unyakuzi wa ardhi kwa nguvu? Iwapo maswali haya hayatasuluhishwa mapema, basi mustakbal wa kizazi cha kesho kitakuwa na wakati mgumu kudhibiti hali hiyo. Hamza Yusuf, KTN, makala ya Dhahabu ya Mauti, kaunti ya Marsabit.
Na asante sana Hamza Yusuf kwa